Nam, tuelekee kaunti ya Makueni. Familia moja katika kijiji cha Mutulani, eneo bunge la Kaiti kwenye kaunti ya Makueni, inalilia haki kufuatia mauaji ya binti wao mwenye umri wa miaka 16 aliyekuwa mwanafunzi wa kidato cha pili. Msichana huyo alitoweka mwezi Novemba mwaka uliopita kabla ya mabaki ya mwili wake kupatikana mwezi mmoja baadaye kwenye kichaka kilichoko karibu na nyumbani kwao. Familia yake sasa inajiandaa kumzika miezi 9 baada ya kifo chake, huku hadi sasa kukiwa hakuna mtu aliyekamatwa kuhusiana na mauaji hayo. Steven Nzioka ana taarifa zaidi.
Evelyn Mumbe alikuwa mwanafunzi wa kidato cha pili shule ya Kasunguni, eneo bunge la Kaiti, na alitoweka tarehe 3 Novemba mwaka uliopita wakati akiendea mboga mbali kidogo na nyumbani kwao. Mabaki ya mwili wake yalipatikana kwenye kichaka wiki kadhaa baadaye.
Alitumwa sehemu aende akanunue mboga ambao haiko mbali sana, iko kama half a kilometer.
Mwili pathologist mwenyewe alituambia haina mapafu, haina lungs, haina kidney na haina heart na mahindi.
Hizo miezi zote kama familia na kama mama mzazi ya mtoto, nilikuwa nakaa nikiwa tu nimechanganyikiwa.
Familia ililazimika kusubiri kwa zaidi ya miezi 7 kabla ya matokeo ya uchunguzi wa DNA kuthibitisha kuwa mabaki hayo yalikuwa ya Evelyn.
Na huyo ni mtu alikaa chini akakatiza maisha ya mtoto wangu. Kama mzazi nikiona hapa juu watoto wanapita wenye walikuwa wanasoma na yeye, huwa niko na moyo mgumu sana.
Kabisa kabisa, ifuatilie ionyeshe kitu gani ilifanya hii kutokea namna hiyo, kwa sababu this is a very great loss.
Hakuna suspect, hakuna mtu ameshikwa, bado tuna ngojea serikali.
Maafisa wa upelelezi wanasema wanaendelea kuchunguza mawasiliano ya mwisho ya simu ya Evelyn, hatua wanayoamini inaweza kusaidia kuwabaini na kuwakamata waliohusika na mauaji hayo. Stephen Nzioka, KTN, Makueni.